Ndugu zanguni wapendwa wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inshallah moja kwa moja leo tutaingia katika raha, raha ambayo nafsi inapenda na inajisikia raha, na Mwenyezi Mungu alijua wazi kwamba itapatikana nafasi ya raha na mja ataona raha kweli kweli, na akiikosa raha hiyo huwa na manunguniko na masikitiko, na afya yake inakuwa si nzuri, hajisikii, na huenda akatafuta tiba wapi na wapi, akaelekea na kuelekea kwa kuitafuta raha hiyo ambayo masaa yake si makubwa sana, ni madogo tu. Na wengi wetu tunakuwa tunafurahika na raha hiyo, na kuna baadhi yao wanasikitika kwamba wanaikosa raha hiyo. Ni raha gani? Hebu kaa usikilize kwa vizuri, isije ikafikia pahala tukakaa tukawa ni wenye kusikiliza, lakini tukawa tumekula hasara hali ya kuwa tumesikiliza mazuri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumziwa kwamba kuna watu hukaa kwenye vikao vya kheri lakini hawaipati kheri, lakini ukikaa katika vikao vya shari, shari utaikuta tu, utaipata tu. Lakini kukaa kwenye vikao vya kheri kuipata kheri, basi hili ni jambo ambalo linahitaji utulivu na umakini kweli kweli na majaala kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alam ta'lamu anna Allah, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, am tahsabu anna aktharahum yasma'una au yaqilun in hum illa kalan'am bal hum adallu sabila. Hivi unafikiria hivi Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tumekupa kazi ya kufikisha ujumbe. Alam ta'lamu anna aktharahum yasma'una, hivi unafikiri unaelewa wewe, unafahamu vizuri? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anashituliwa kuhusu wajanja wanaokaa kaa katika vikao vya kheri, wakakaa anaposema mtume wao washakuja na kumsifu mtume kwa hali mbalimbali, Muhammad mzuri, Muhammad ana hivi, sifa nzuri nzuri. Na anapozungumza Mwenyezi Mungu anamwambia, hivi unafikiria Muhammad yasmauna, wanakusikiliza hao? Wengi wao huwa wanakusikiliza, au yasmauna, yasmauna au yaqiluna, au wanayatia akilini. Hivi unafikiria wanayasikia au wanayatia akilini hao wengi wao? Ukizungumza wao unafikiria wanakufahamu au wanakusikiliza kwa makini na wanayatia akilini? In hum illa kalanamu, wamekaa pale tu, wapo tu wanakusikiliza, lakini wameshakuwa kama wanyama. Bal hum adallu sabila, tena wao watakuwa wamepotea zaidi kuliko hawa wanyama. Tena anapewa bishara hii kwa kujulishwa hasa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alam ta'lam anna Allah anna aktharahum yasma'una au yaqiluna. Alam ta'lam, hivi jua kwanza uelewe hivyo, hivi unaelewa Muhammad, anna aktharahum yasma'una, wengi wao unapofikiria wanakusikiliza, au yaqiluna, au wanayatia akilini unayozungumza. In hum illa kalan'ami, hao wameshakuwa kama wanyama. Bal hum adallu sabila, tena wao watakuwa wamepotea njia kabisa kuliko hao wanyama. Na sisi tusije tukawa na mifano hiyo iliyokuwa inatolewa katika hali kama hizo. Mwenyezi Mungu anapeleka taarifa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na wafuasi wengine, tunaletewa taarifa, tusije tukawa kama hao. Ndugu zanguni wapendwa wa Kiislamu, leo tutazungumziana zaidi katika maraha tunayozungumza. Tukizungumza maraha, wengine wanafikiri labda kupanda magari, wengine wanafikiri kuwa na wanawake warembo, wengine kwa sababu kuna wengine wanawake warembo hawana wake wema. Wana wanawake warembo wanaojiremba tu, lakini sio wema. Sasa wengine wanafikiria kuwa na wanawake warembo Wengine wanafikiria maraha kuwa na nyumba nzuri. Kuna raha za maumbile ambazo kuzikosa huwezi, hata kama utakataa useme Mungu hakuna, lakini raha hizo inabidi lazima uzipate. Na leo tutadokoa katika raha moja inayoitwa usingizi au kulala au mapumziko. Mapumziko ya kuipumzisha akili na kiwiliwili, na mtu akajisikia kwamba amepumzika kwa vizuri. Na usingizi ni sehemu ya afya, na kama mtu atakuwa halali ana matatizo, na huenda akaitafuta afya kwa hali yoyote, mradi apate afya aweze kujisikia awe anapumzika, kwa sababu ni sehemu ya afya. Mashtaka yashakwenda kwa watibabu mbalimbali, ikiwa watu wengine wanachupa mipaka kufika mpaka kwa waganga wa kienyeji. E bwana, mimi sipati usingizi. Kila mtu anaeleza, bwana, mimi na matatizo ya kulala, nifanye nini? Huenda nikafika muda nikawa ninakaa tu, silali, mie nipo tu. Pengine mtu ana mabilioni ya mali, anajulikana na nyadhifa kubwa kubwa, halali mpaka apigwe sindano, kakaa kama kuku wa kizungu, halali mpaka apigwe sindano. Utasikia watu mabilionia humu wana mapesa, lakini siri anaijua yeye, halali mpaka apigwe sindano. Wewe unasema jamaa bwana, lile jamaa lina hela kama uchafu. Lakini je, usingizi anao kama uchafu? Usingizi kwake yeye imekuwa tatizo. Na ingelikuwa usingizi unauzwa, basi baadhi ya wengine maskini wakina lalahoi wangelikuwa matajiri kwa kuuza usingizi tu. Lakini kwa vile usingizi hauuzwi, mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anompa mja wake. Vile vile ni sehemu ya kupelekea kwamba yule mja labda anaweza akamshukuru Mwenyezi Mungu au akamkufuru. Inategemea neema inapokuja. Si watu wote wanaoisifu neema na wakaishukuru neema. Sasa leo tuangalieni huu usingizi uko wa aina ngapi? Maana watu wanafikiria usingizi ni huo tu wa kulala, basi mtu akakoroma kama anotengeneza mabati, ikawa tena korororo, korororo, korororo. Unamkuta mtu unaambiwa ana cheo kazini, pengine meneja au kamanda, lakini ukimkuta kalala, ukamanda wote unakwisha na umeneja haupo. Ajabu bwana. Unaweza ukaambiwa bwana huyu mtawala pahala fulani, lakini ukalisikia linavyokoroma, ikawa pale ule utawala wake haupo tena, na wale waliotawaliwa kama angeenda kumtizama angesema huyu hafai kuwa mtawala bwana, amelala kiasi hichi anakoroma, huyu bwana hatufai. Lakini Mungu kajalia neema hii kila mmoja anayo. Kama ni aibu, sote tunayo aibu hii, lakini vile vile ni katika nafasi ya neema tulioneemeshwa na kuonyesha kwamba tuna mapungufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ana sifa. Katika sifa alizozitaja usingizi akaondoa na kusahau na kulala ndani yake, ndo hapo hapo. Maana usingizi unakwenda mpaka unalala, ndo maana nikataja usingizi kumaliza moja kwa moja. Kwa hiyo usingizi unaanza ndogo ndogo namna hii mpaka inafikia bora nilale, lakini yote inakuwa ni jumla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Ametumia neno usingizi na kulala. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hapitikiwi na kusinzia sinzia lepelepe lile, wala naumu, wala ikabidi nimechoka bora nilale. Hakuna hilo, kwa sababu hakufanana na viumbe, wala hakufanya kazi kubwa ya kuchoka, labda kaumba mbingu na ardhi kachoka. La ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Mwenyezi Mungu yeye ufalme ni wake yeye wote, utawala wa mbingu na ardhi ni wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usingizi Uko wa aina nyingi, na tunauzungumzia usingizi unaopelekea mtu kulala, lakini hata usingizi mwingine unaopelekea kulala upo. Ni usingizi gani huo? Ujahili. Ujahili usingizi mkubwa sana. Mtu kuwa hafahamu jambo, yeye yupo tu, au mkaidi wa mambo anapofahamishwa, karidhika na ujinga wake. Jahili ana usingizi, tena usingizi mkubwa sana. Usingizi wa kwanza ujinga bwana, huo ukiwa nao hata kama unaupata na ule wenyewe, hasa usingizi wa kulala, basi hili jitu litakuwa limelala fo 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 fo, maana litakuwa jinga, sijui tulitaje mara ngapi litakuwa jinga na limelala mara ngapi. Huku unamkuta mtu mjinga halafu ni mwenye usingizi mwingi, kwa sababu kuwa na usingizi mwingi si kwamba ndo umejaaliwa. Ukiwa na usingizi mwingi umuombe Mwenyezi Mungu akupunguzie, sio usilale, akupunguzie. Ina maana kuwe na nyakati maalumu za kupata kupumzika, kusinzia au kulala, au mpaka ikafikia mtu kulala. Leo kuna usingizi umetengezwa kinyemela nyemela, ni utaje? Kwani wageni nao sie? Kwani watu Mungu hajawapelekea usingizi huo? Sio kama kawajalia Mungu, kawapelekea usingizi huo baada ya kuudai. Wameudai usingizi huo, Mwenyezi Mungu akawapelekea. Mnataka kulala nye? Haya, laleni basi. Usingizi ambao hata ukiamka akili zako si nzuri. Tizama usingizi huu, mtu akiamka akili zake zinarudi vizuri. Na ndo ukaambiwa mtu anapoamka asiwe na haraka ya kuinuka tu, akae kidogo akili zirejee. Na vile vile hususan ujijue uko wapi, usije ukaamka tu ukainuka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakataza jambo hilo, kuamka ukakurupuka tu. Amka kwanza, kaa kitandani. Kama utamshukuru Mungu, mshukuru kabisa pale. Una dua zako, fanya dua zako pale ambazo zinazokubalika. Halafu inuka uende sehemu ambayo unahitaji kwenda. Usije ukainuka tu wakati umelala ukakupuka tu, kwa sababu akili inakuwa haijatulia. Sasa huo usingizi halali unakuwa akili inarejea. Usingizi haramu ambao watu wamejitafutia wenyewe, wakilala akili zao kila wanapolala zinapungua. Nitautaja, wala si aibu, kwa sababu maafa yameshatufika. Kwa hiyo kwa usingizi halali mtu anapoamka anatakiwa vile vile awe tayari anajicheki, akili yake imerudi, ndipo atoke. Hususan watu wengine wanawake wawili watatu, mpaka mtu anawake wanne anaweza kufikiria niko kwa bibi fulani, kumbe yuko kwa bibi fulani. Kwa bibi fulani mlango uko karibu na kitanda, lakini kwa bibi fulani kitanda kiko mbali na mlango. Sasa njoo chukulie wewe uko kwa bibi fulani, utizame kama hutojigonga na ukuta. Kwa hivyo mpaka akili yako irudi ndio uondoke pale kitandani, usije ukainuka tu ukajichukua. Hey, ndugu yangu, utaingia kama gari ya ng'ombe anojifundisha. Utakuja kuta tenzi imekuwa kubwa, balaa limekufika ukakuta kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana ana akili nyingi huyo, mnomtaja hapo, ana akili nyingi huyo. Ana akili nyingi na ilmu ambayo Mwenyezi Mungu amemsomesha. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakusomesha wala hutasahau isipokuwa yale anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo yaletwe mambo kutoka kwa mtume, mtu abakie ayo kasema, lakini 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 nini wewe? Wama atakum rasulu fakhudhuhu, atakayo kupeni mtume chukueni hayo. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo atakayokukatazeni basi jiepusheni nayo haraka. Leo kuna usingizi bandia jamani, kuna usingizi bandia watu wamejitengenezea, wakiamka akili zao sizo. Ni upi huo usingizi huo? Madawa ya kulevya. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Usingizi bandia, madawa ya kulevya.
Vijana wanatoka udenda, wanatoka udenda, utafikiri wana maradhi ya kuku. Aisee, wewe mwanangu, kila mtu mwanawe, mpaka baba yake anamwita mwanangu, father. Sasa tumtambue vipi mwanao halafu father? We mwanangu, acha noma, we father we. Ukizubaa godoro kalichukua kijana, kajibeba na kajituka nalo, kalibeba, anatoka nalo godoro na baba yake na mama yake, anataka akapone, niachie nkapone. Maana anajua wazi kashakufa na uhai wala apate, anazidi kufa, lakini bado anaona yeye ni maponyo. Niachie mwanangu. Basi akipata hilo jina la Nasoro hilo, he, cholo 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 noma hiyo. Tayari ameshaathirika kwa madawa ya kulevya. Maserikali yanapiga kelele kuhusu madawa ya kulevya, na madawa ya kulevya hayaondoki kwa sababu haya yanaletwa makusudi. Hivi ni vita ambavyo vinafanywa makusudi kuwaharibu vijana. Watu wamemaliza mbio zao zote, watu wajikinge na madawa ya kulevya, lakini hujui anapenyea kwa wapi. Bora mifuko ya plastiki haionekani, lakini madawa ya kulevya yataonekana. Tena utashangaa watoto kwao masikini hawana lolote, lakini hakosi kupata hayo madawa ya kulevya. Unaona wanapepesuka, wako hivi, wako nyanga nyanga, hawaeleweki, midomo yote ishakwenda upande, maneno yote yanatoka upande upande, wananuka kupuu. Kupuu lao baya hao, akikupitia kuliko yule nguruwe yule anavunuka kuliko nguruwe. Akivaa nguo zinaungua, nguo zile zinaungua kwa jasho la madawa ya kulevya. Ana madonda kila pahala na anajeuri, mtu akenda anachechemea hivi, lazima arukeruke, athari yake hiyo. Akitembea anarukaruka namna hii. Tusicheke, kila kwenye familia mtu mmoja au wawili hawakosi watu kama hao. Limekuwa ni janga katika jamii, janga katika jamii. Hivi sasa hivi madawa ya kulevya imekuwa balaa kubwa sana. Watu wamepiga kelele mpaka wamechoka, wanakuta ndo kwanza wanafaidika vijana kwa kufisidika, maana wanaona wanafaidi lakini wanafisidika. Wengine washakuwa kama macho hawaoni uzuri. We babu wewe, macho madogo. Kwa hivyo usije ukamkuta kijana kakaa barazani tayari ameshakula vitu vyake, anaviita vitu mwenyewe madude, shapiga madude yake. Ukimwita kijana, acha noma, utanipa dala yangu, nipe dala, nipe au nipe pajero, utanipa pajero ankapone, umenipotezea system zangu wewe, umenipotezea we mzee noma we, au we kaka we noma sana, nilikuwa nishapanda mchuma mie. Yaani usingizi huo na ndoto zimo humo humo, kashapanda mchuma, yuko Ulaya, wakati mtu yuko kwenye boksi la sports pale kalalia ye, lakini anajikuta yanafanya kazi melini na tayari anachukua na mshahara. Hebu tizama balaa hilo. Na yuko kakumbatia wazungu anacheka, kumbe amekumbatia ukuta wa kwao mbovu tena mbovu. Sasa watu wamejifanyia fanyia mpaka usingizi wa kulala wa kimagendo, usingizi wa magendo magendo. Sasa twende kwenye huu usingizi wa kweli na faida yake na maana yake hasa. Usingizi Mwenyezi Mungu hasa katuwekea hasa tuzidi kufaidika kwa usiku. Allahu alladhi ja'ala lakum al-laila litaskunu fihi, Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye amejalia usiku ili mupate utulivu. Kama hulali huna utulivu, utahisi kama kitanda kina makunguni.
Mwenyezi Mungu kajalia usiku tupate utulivu. Kama hulali shekhe, utulivu haupo, na kama unalala ndo utahisi utulivu. Na ndo maana ikawekwa masaa 24, masaa 8 kazi tunayapanga Masaa 8 ibada, kujishughulisha na ibada mbalimbali. Masaa 8 ikae kwa kulala, angalau mtu apate kidogo apumzishe, aipumzishe akili. Wengine wakasema hayo 8 ya ibada punguza, fanya 6. Kwa hiyo kuna nyakati zake za kulala, sio kulala tu kulala tu kulala tu. Watu wana magodoro mazito mazito, wanaambiwa magodoro yenye usingizi mnono. Kwani usingizi uko kwenye magodoro? Usingizi mtu anao yeye. Ajabu kwa hawa watu hawa, elimu hii wameipata wapi? Utasikia magodoro yenye usingizi mnono. Wangapi wana mapesa wanalala kwenye magodoro yenye usingizi mnono na hawalali? Wametoa macho hivi, utafikiri nyumba yake ishauzwa. Mtu katoa macho hivi na ana nyumba nzuri, ana kila kitu, katoa macho yumo ndani. Mwisho kawaida ndani ya usingizi kuna choyo. Inawezekana mwingine anakoroma, mwingine ndo katoa macho. Basi anaweza kufanya kumwamsha, hebu amka bwana we. Yaani anamuonea choyo mwenzio analala, yeye halali. Akiambiwa kitu gani? Ah, sijisikii tume mwenzio. Unaumwa? Ah, siumwi lakini sijisikii, naona silali. Kwa hivyo bora unisaidie, saidie tuwepo tuongee ongee. Ala, we hulali uhangaishe na wenzio bwana. Waache watu wapige vitu. Lakini vina wastani yake. Mwenyezi Mungu anasema tumejalia hayo usiku, tukajalia kwamba ni kitulivu, watu watulie. Ndani ya kulala kuna raha yake. Ndio maana hata kama atakuweko mbu tu kukukera huoni raha. Kwa hiyo unahitaji japo neti uwe nayo kidogo ili ujisikie. Kukiwa kuna zogozogo tu huoni raha. Kwa hiyo unalala kidogo angalau kuipumzisha akili, na hapo ndo maarifa yatapatikana. Kuna watu hawalali, wao wamo kwenye kazi tu kutafuta mali tu. Shekhe, utakuja anguka na gari, utakuja anguka njiani. Yaani mtu kila wakati yeye anatafuta mali tu mpaka anaitwa, yuko hivi anaitwa, mzee wa kulala huyo njiani, anakwenda huko anatembea. Kuna jamaa mmoja sikuamini bwana, anaendesha pikipiki lakini kalala. Kalala sana, anaendesha pikipiki hivi kalala. Halafu ushuka hivi akafunua macho hivi. Sasa mtu kama huyu hatari sana huyu. Mnakuja shtukizia pikipiki iko makalioni zamani. Mtu hatari sana huyu. Halali mtu yumo kwenye utafutaji wa mali tu. Ndugu yangu, pata muda upumzike we, na usiwe unalala mpaka unaitwa pono. Kuna watu wanalala mpaka wanaitwa pono. Sasa twendeni kwenye usingizi, maafa yake na faida yake. Faida unayo na madhara unayo. Faida ni kupumzisha akili katika usingizi, halafu mtu anajaliwa afya nzuri katika usingizi au kulala kwake. Hivi vyote vinapatikana kwa uzuri. Halafu vile vile faida nyingine ni mtu kuwa na fikra nzuri. Akili ikipumzika anapata mawazo mazuri mapya. Kama mtu anapata kulala, kuna watu wanasema leo hatulali, leo tutapiga ngoma mpaka tukeshe. Nyie mna wazimu nyie? Mtapiga ngoma mpaka mkeshe ndo vipi? Si mnajitia matatizo? Kuna watu vichwa vyao vishaharibika kwa kukesha kwenye ngoma. Tayari vichwa vyao vishaharibika. Akili zao zimekuwa si nzuri kwa kukosa usingizi. Usingizi ukiukosa, akili pia inakuwa haifanyi kazi uzuri. Utaona kama ni kitu cha masahara. Ndio tunasema wengine mpaka wapate sindano walale, wadungwe sindano ndo wanalala, wale madawa kidogo ndo wanalala. Na usingizi kama ule unakuwa huna raha, akifika kidogo ikimaliza dawa nguvu tayari ameamka ale tena. Kuna watu ndo maisha yao, na watu wana mabilioni ya mapesa, lakini usingizi kwao umekuwa tabu. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, sasa kuna raha yake. Huu usingizi una raha yake. Raha yake ndani ya usingizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Hufanya vile vile pana mapumziko ya kusamehewa. Kama utalala inavyotakiwa, umeomba dua, ukamuomba Mwenyezi Mungu, ukalala vizuri, ukaanzia ubavu wa kulia, ndio maana yake. Sio mtu anajitupa tu. Kuna watu wanajitupa tu. Tena kuna watu wana hatari, anafanya mazoezi sasa, nakwenda zangu kulala sasa hivi, halafu mimi kitanda changu kiko imara na godoro langu kubwa bwana, sina wasiwasi, mimi nikifika anachupia tu. Utamuona kama mtoto mdogo bwana, anachupia tu, anajibwaga basi. Hana kuomba dua, hana chochote, akifika yeye analala basi. Sasa watu wanatakiwa wafanye dua. Unalala, fanya dua. Kuna mambo mengi ndani ya usingizi, ikiwemo katika faida ya usingizi ndoto. Hiyo ndo faida moja katika usingizi, ndoto, na kuelimishwa mengi. Mwenyezi Mungu anaweza akakuelimisha mambo ndani ya ndoto zako au ndani ya usingizi wako, akakuelimisha wewe na mimi. Je, tuangalie sasa ndoto. Kila anazoota mtu ndizo ndoto ambazo Mwenyezi Mungu kamuotesha, au kuna ndoto ambazo zinaoteshwa na shetani? Zipo ndoto shetani anaziingilia, anaingia kati, anapeleka yeye ndoto zake za kishetani shetani. Yategemea yule mtu jinsi gani alivyolala, kinamna gani alivyoanza kulala, amemuomba Mungu kiasi gani, amemtegemea. Lakini akiteleza kidogo tu tayari usingizi wake umekamatwa na shetani, tayari ndani ya kulala kwake kumekamatwa na shetani. Basi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametubashiria baadhi ya ndoto tusizikubali. Watu wenye kuota ndoto wamelala, lakini tusiwakubali ndoto zao. Na ndoto zinakubalika, usije ukasema mambo ya kizamani. Shekhe, kama huoti mgonjwa, tunakueleza mapema. Kama huoti mgonjwa, na kama unaota ndoto kila siku za mashaka mashaka tu, pia mgonjwa. Na haiwezekani ulale ifike miezi miwili mitatu eti hujaota, wala ndoto ukiota huijui. Ikiwa unaota ndoto pia huijui, mgonjwa. Jana nimeota lakini hata sijui ile ndoto, basi we mgonjwa, si mzima. Lazima ndoto yako ielewe. Na ukiona wakati mwingine imepotezwa huielewi, basi ndoto hiyo shetani huyo kakupotezesha. Kama hajakuotesha yeye, ikiwa umeota kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ukaisahau, basi ni huyo huyo shetani. Na kama umeota ndoto vile vile ukawa vile vile umeoteshwa na shetani halafu ukawa huijui, huyo huyo shetani. Sasa tuiangalie ndoto. Kwenye upande wa ndoto, wanaota, mtu mlevi akiota ndoto yake haifai. Mtu aliyelala na pombe akiota ndoto yake haifai, hata kama kajiona ameota imamu yeye. Sawa eh? Maana wengine wanasema nimeota naswalisha, hii ndoto ina heri kweli. Umeota unaswalisha, lakini jitizame na wewe mwenyewe ndiye. Jiangalia, umeota unaswalisha au unawaswalisha kina nani? Isije kuwa unaswalisha msikiti wa Giningi we. Wewe unaona unaswalisha, sema nimeota naswalisha bwana, ndoto yangu mashaallah, kumbe unaswalisha wachawi. Si mambo tu lokali lokali tu kufanyiwa fanyiwa tu hivi, kuchezewa chezewa. Mtu wenyewe siye mlevi kaota. Au leo anaota mlevi anakwambia nimekuotea mambo yako super. Wallahi nimekuotea, unaona una bonge la gari zuri na jumba hivi. Na mimi si unanijua mtu wa ukweli na uwazi. Sasa na wewe umkubali mtu wenyewe mlevi. Ndoto ya mlevi haikubaliki, tunasema mapema. Walevi ndoto zenu si sahihi. Oteni nye mpaka mchoke, lakini tunasema ndoto zenu si sahihi. Na pengine ndoto zenu huja kwa vitisho, hasa mkatishwa na Mungu nye, na wala hamshituki walevi. Tunawaambia walevi. Ndoto nyingine ya mtu muongo.
Mchana yuko hivi hivi, dhahiri muongo, ndoto yake itakuwa ya kweli? Ye mchana yuko dhahiri hivi muongo, sikwambii ndoto yake itakuwa ya kweli. Na mtu muongo ndoto yake haifai. Tuko tayari eh? Na mtu aliyelala na janaba, hata kama likiwa janaba hilo ni la mkewe, la ndoa, la halali yake, haifai ndoto yake, kwa sababu hayuko katika hali ya utohara. Sawa? Sio kwamba leo labda tena ndo ana madhambi ndo na hayuko kwa sababu hayuko kwenye utohara, basi ndoto yake inakuwa haikubaliki. Ndoto ya nani nyingine isokubalika? Ndoto ya mnafiki. Mtu mnafiki na muongo wanakaribiana, ni hao hao. Maana kuwa muongo huchelewi kuwa mnafiki. Dalili ya kuwa muongo bila shaka itakuwa unafiki unao. Sawa? Kwa hivyo mtu mnafiki na yeye alikuwa mnafiki kindakindaki kaingia sasa kwenye ule unafiki dhahir, basi huyu huyu vile vile ndoto yake na yeye haikubaliki. Sawa? Ndoto ya mtu mnafiki haiwezi kukubalika. Ndugu zangu na wapendwa wa Kiislamu, sasa tuangalie zile ndoto njema ambazo wanaota watu na mapinga pinga yake. Inawezekana hata ikawa kuanzia usiku wa manane, 9 mpaka 10. Inategemea huyu mtu yuko kinamna gani, ibada zake anazofanya, kwa sababu muda wa masaa saa 8 ya usiku ni time ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuja kwa ajili ya waja wake na kuwauliza nani mwenye shida. Inawezekana ukapata ndoto, na ndoto tofauti na wahai, eh? Wahai wanapewa mitume, ndoto tunakuwa nazo sisi watu wa kawaida, na mitume na wao walikuwa wakiota, lakini ndoto zao zilikuwa zinathibiti zaidi kuliko zetu sisi. Unaweza hata ukaomba maombi, ukaswali swala ya istikhara, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akakuonyesha jambo lako ndani ya usingizi. Kuonyesha usingizi una faida, tena una faida nono kabisa. Leo tuna shida zetu ngapi Mwenyezi Mungu hatuoteshi wala hatupi bishara katika usingizi wetu. Leo mtu anaota anafukuzwa na punda. Leo mtu anaota anachezea mikwaju. Mwanamume mzima anaota maneno ya vijana, anawekwa kitu. Mkisema hivyo mtaelewa. Na huku ananungunika. We jamani, mtihani vo yanauma vo. Kesi hizo zipo nyingi mbona. Bwana, mimi naona mtihani. Akijitizama jamaa anaanza kwa asubuhi anaangalia maneno ya watu, anakuta watu washafanya vitu vyao. Nani hawa? Majini, mashaitani wanawaingilia wanaume na wanawaingilia wanawake, au wanawaingilia wanawake kwa sehemu zisizohusika na zinazohusika, mpaka wanandoa hawana raha, wanafaidi wao ndani ya usingizi. Tunamsikia ananung'unika. Hatari, balaa. Ukija we live unakosa vitu kwa mke, jini anajifaidia yeye tu. Sheitani waliolaaniwa hao wamejisahau maskini kwamba wao wameumbwa kwa ajili ya ibada, lakini leo wanawazungukia wanadamu ndani ya usingizi wao, wanawafanya vitendo viovu, na wengine wanakuja kuchukuliwa na wanga ndani ya usingizi wao. Mtu anaweza kutoka ndani ya nyumba na mlango ukawa umefungwa, lakini katolewa. Twende huku, unaenda wapi? Wewe twende tu. Kalala, macho kafumba, lakini anakwenda. Anatembea kwa miguu yake, lakini macho kafumba. Mpaka anafika pahala anapaelewa. Anafanyishwa kazi mpaka anachoka.
Kuliko yuko chuo cha mafunzo, pigwa mzigo we paka alafu anaambiwa rudi, kashalima sana, anaambiwa rudi, anarudi bwana mpaka ndani ya nyumba. Na mwanamke pengine akimtafuta mumeo hamuoni, akiangalia kenda chooni hapana, kenda wapi hapana, mambo ya mazingara katolewa. Lakini yeye bado anajihisi kama yumo ndani ya ndoto tu. Sema jana nilikuwa kwenye ndoto lakini nilikuwa najihisi, lakini kama nimo kwenye ndoto lakini natoka, najiona natoka kwenye nyumba. Haya yote ni maafa ambayo yanafanywa kwa njia za kimazingara. Sasa usingizi una faida, lakini usingizi wachawi wanautumia kuharibu watu akili zao, kuwaharibu watu ibada zao. Sasa usingizi bwana una faida kubwa sana, na watu wameshaneemeka ndani ya usingizi kwa muda mchache, kwa sababu walikuwa na ilmu. Usingizi wa mwanachuoni ni bora kuliko ibada za mtu mjinga. Yaani usingizi umekuwa ni bora wa mtu mwenye elimu kuliko ibada za mtu mjinga. Safari moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikaa, basi ikatokezea akaonekana maluni Ibilisi anaingia msikitini. Wakati wa kusali ilikuwa bado, lakini kuna bwana mmoja alikuwa anaswali, mwingine amelala. Maluni akaulizwa Ibilisi laanatullah na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unakwenda wapi? Umekuja wapi? Kufanya nini huku? Anasema nimekuja kumpotosha. Umekuja kupotosha nani hapa utakayempotosha hapa katika sisi? Anasema nimekuja kumpotosha yule aliyelala. Umekuja kumpotosha aliyelala wakati kuna mwingine anaswali pale. Usimwendee yule mwenye kuswali, unakuja kwa huyo aliyelala. Anasema lile linaloswali jahili, halijui chochote, halikusoma, halikujua, halijui chochote, lina swali tu. Lakini huyo alolala huenda akaja akaamka akamwambia vile unavyoswali sivyo. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akausifu usingizi wa mwanachuoni, annaumu alim afdal min ibadati jahiliya, usingizi wa mwanachuoni ni bora zaidi kuliko ibada za mtu asojua kitu, yani usingizi wa mtu alosoma. Sasa kuna watu wanalala, lakini wao ndani ya usingizi wao wanalana. Umelala na kimada, umelala umelewa, eh? Je, vipi? Yani toka unalala laana. Hawa watu kama wamelala wanapata laana. Alolala na kibada, alolala amelewa, mwanamke alomkasirisha mumewe usiku ule amelala mpaka inafika asubuhi, hajakubali kumfurahisha mumewe, basi hutoka usiku anapata laana kutoka kwa malaika, wanazipeleka laana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwalani mtu huyo mpaka inakuja asubuhi. Analaani.